Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha inatatua changamoto za wananchi hasa kwa upande wa kisheria imeanzisha kampeni maalum inayofahamika Msaada wa Kisheria wa Mama Samia yenye dhumuni kubwa la kusikiliza, kutatua na kutafuta suluhisho kwa migogoro na kero zinazowakumba wananchi. Mwanaidi Msangi, mratibu kampeni hiyo kanda ya Mafia, akiwa kata ya Ndagoni kijiji cha Ndagoni na Gonge, amewataka wananchi wa kisiwa cha Mafia wajitokeze kwa wingi kupata msaada wa kisheria.
Kwenye kampeni hii tunashirikiana na wasajili kutoka RITA ambao tutakuwa tukipita kwenye kila maeneo ambayo tunapita, tutakuwa tukitoa elimu kuwahamasisha wananchi kwamba cheti cha kuzaliwa ni muhimu, lakini sio cheti peke yake. Hata pale endapo mtu anapotaka kuandika wosia, mwanasheria pale akishamwandikishia wosia, tunatoa elimu kwamba ni vizuri mtu akaenda akasajili ule wosia wake, ili hata baadaye ikawa ni ushahidi kutumika mahakamani kwamba marehemu aliacha wosia na ulisajiliwa RITA. Ukiachana na mambo hayo ya RITA, pia vile vile tumebahatika pia kupita katika shule ya sekondari hapa Ndagoni, lakini pia tumepita pia kwenye chuo cha VETA. Huko kote tulikuwa tukitoa elimu, hususan tulijikita kwenye mambo ya ukatili wa kijinsia, sababu tumegundua kata hii ya Ndagoni, lakini pia Mafia kwa ujumla, ukatili huko katika kiwango kikubwa sana, kwamba watoto wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini vile vile wazazi wanashindwa kuripoti au kushtaki kwa kulinda ule ujamaa wa watu hao ambao wamewafanyia watoto wao ukatili. Kwa hiyo sisi tunapita kuwahamasisha, lakini pia vile vile kuwapa elimu ya namna gani ya kuripoti ukatili na wasione aibu yoyote kwamba ukatili ni jambo ambalo linaweza likamtokea mtu yoyote wakati wowote. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ni kuwapa elimu, lakini pia kuwahamasisha wajitokeze kwenda kutoa ripoti sehemu husika. Ndio maana pia tunafanya kazi na watu wa dawati polisi, lakini pia vile vile watu wa maendeleo ya jamii. Pia ningependa kutoa wito kwa wanamafia wote kwamba tuko, yani wataalam tuko hapa Mafia kwa muda wa siku 9, wajitokeze kwa wingi katika kata zao tunazopita, watoe malalamiko yao kulingana na elimu tutakayowapatia, lakini pia katika changamoto yoyote waweze kuwasilisha changamoto yao. Timu ya wataalamu tuko kusuluhisha pale ambako patahitaji usuluhishi, lakini hata usuluhishi usipofanyika hapa bado tutaendelea kuufuatilia na tutakuwa nao bega kwa bega mpaka kutatua hilo jambo. Kwa hiyo ningetoa tu wito kwa wananchi kwamba washirikiane, watupe ushirikiano. Tuko hapa kwa ajili yao na mama ametuwezesha sisi tuje kuwapa elimu wananchi wake, kwa maana ameona kwamba visiwa vingine inakuwa ni ngumu au elimu inakuwa ni kwa uchache. Kwa hiyo ametutuma sisi jopo la wataalamu tuje kusambaza hii elimu katika kisiwa hichi cha Mafia, lakini pia kutatua migogoro ambayo pengine ilishindikana ama haikushindikana, lakini ni ufinyu wa elimu. Kwa hiyo tuwape elimu ili wajue sasa wanaanzia wapi na sisi tunawasaidia wapi.
Pamoja na hayo, baadhi ya wananchi na wanafunzi waliopatiwa elimu ya kampeni hiyo wameishukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona umuhimu wa kuwafikia, sambamba na kuomba kampeni hiyo iwe endelevu na yenye kuwafikia mara kwa mara.
Tunashukuru ugeni wote kwa ujumla kwa kuja katika shule yetu ya sekondari Kidawendui kwa kutuletea elimu ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tunaomba elimu hii iwe mara kwa mara kwa upande wetu sisi wanafunzi wa shule ya sekondari Kidawendui.
Kwanza nashukuru kwa ujio hii nani hii tume. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutanii, na tunaomba kwanza tusimamie hili swala tupate hizi haki zetu, kwa sababu humu sisi miaka mingi kuna wazee wetu wameishi kabla ya miaka 300 humu, tumelishana kizazi baada ya kila. Sasa tunasikitika sana kuja mwekezaji kusema kwamba maeneo yetu. Tumekubali ujio wao na tunaomba kwamba ujio wao uwe na ni ufanisi mzuri kwa hili tatizo letu tulikuwa nalo.
Kwanza tunashukuru hichi kikao umekuja uongozi wa Mama Samia na mazungumzo yake yalivyozungumza yanatia matumaini. Na sisi sio nia yetu kusema tugombane na mwekezaji. Umesikia mwekezaji, umesikia yeye aendelee kukaa na sisi tukae, lakini tunachotaka ni suluhu tu, kwa sababu mgogoro wa miaka mingi, miaka 11, alafu nafikia hatua huu mgogoro kutaka kumwaga damu watu, kwa sababu unapoulizwa mnasikia jibu la maana ulipati. Nimemaliza mama.
Kampeni ya msaada wa kisheria wa Mama Samia kwa upande wa wilaya Mafia imezinduliwa leo kata ya Ndagoni na itadumu kwa muda wa siku 9 Na kupita kata zote 8 za wilaya Mafia. Mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV.